Karibu sana mtazamaji wa Meru24 Channel uweze kupata habari za kimataifa. Na kuletea taarifa hizi ni mimi Lea Prosper. Watu 500 wanahofiwa kuuawa kwenye shambulizi ambalo limefanywa hospitalini Ahli Arabu katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Hamas imedai shambulizi la angani la Israel ndilo limesababisha maafa hayo, lakini jeshi la Israel limekana kuhusika na kusema roketi ya wanamgambo wa Kiislamu huko Gaza ndiyo imepiga hospitali hiyo. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas ametangaza siku 3 za maombolezo baada ya mashambulizi hayo, ni kwa mujibu wa mamlaka katika ukanda huo. Kulingana na Israel, intelijensia ya jeshi lake imebaini kuwa roketi iliyofyatuliwa vibaya na wanamgambo wa Gaza ndiyo ilishambulia hospitali hiyo. Haya yanajiri wakati Rais wa Marekani Joe Biden akitarajiwa kuizuru Israel siku ya Jumatano, siku moja baada ya ziara ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Tel Aviv. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom amelaani shambulizi hilo na kutaka ulinzi wa haraka kwa raia na vituo vya afya katika eneo hilo la Palestina. Umoja wa Ulaya, Saudi Arabia, Jordan na Qatar ni miongoni mwa nchi ambazo zimelaani shambulizi hilo zikisema zinakiuka sheria ya kimataifa. Tuelekee nchini Uingereza ambapo serikali ya Uingereza imetoa tahadhari kwa raia wake wajiepushe kuitembelea mbuga mashuhuri ya wanyama nchini Uganda ambapo watalii wawili akiwemo raia mmoja wa Uingereza wameuawa. Maafisa wa polisi na wa mbuga za wanyama wamesema watu hao watatu walishambuliwa siku ya Jumanne Oktoba 17 na watu waliokuwa na bunduki wakati walipokuwa wakifanya safari katika mbuga ya kitaifa ya Malkia Elizabeth kusini magharibi mwa Uganda na gari yao kutiwa moto. Shirika la huduma za wanyamapori la Uganda limewatambua wahanga wengine wawili kama mtalii wa Afrika Kusini na muongozaji safari wa Uganda. Polisi wamelinyooshea kidole cha lawama kundi la Allied Democratic Forces kwa shambulizi hilo. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema vikosi vyao vya pamoja vilichukua hatua mara tu baada ya kupokea taarifa na wanawasaka washukiwa waasi wa kundi la ADF.